Wito wa kwanza. Yaani kuna vitu ambavyo ana uwezo wa kuvifanya. Tulisema wito wa kwanza wa mwanamke ni kutoa tendo la ndoa, kwa sababu hakuna mahali ambapo mwanaume ana uwezo wa kulipata isipokuwa kwa mwanamke. Hakuna mahali anapoweza kulipata au anapotakiwa kulipata isipokuwa kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni wito wake mkubwa. Kutunza kizazi cha mwanamke tulisema ni wito wa kwanza wa mume. Na hii ndiyo sababu mojawapo kwa nini Mungu ametaka mume na mke wawe kitu kimoja. Na hii ndiyo sababu mojawapo kwa nini Mungu anamleta huyu mwanamke kwa mwanaume. Lengo mojawapo apate mtu ambaye atamsaidia kuprotect hilo eneo. Kwa sababu hilo eneo ni muhimu sana na ni eneo hatari sana. Ukienda huko ulimwenguni kuna vitu wana ujuzi navyo, lakini hawajui hivi vitu Mungu anasemaje na amekusudiaje, lakini wana ujuzi navyo kwa namna isiyo ya kawaida. Ukienda ukiwafuatilia wale watu wenye dini yao wanaitwa Mabudha na dini nyingine sijui wanaitwaje, kama dini tatu, wanaelewa sana umuhimu wa hili eneo na wako serious nalo kuliko sisi tunavyojua. Sisi sometimes tuko short informed, yani tuna taarifa chache sana kuhusiana na vitu vya kiroho. Sisi tunajua kitu cha kwanza mtu ameokoka, kitu cha kwanza ni roho. Yaani tukimaliza kwenye roho hatuna kingine chochote cha kukipa umakini. Lakini haiko hivyo. Na wakati mwingine shetani anatuweza sana, kwa sababu ule umakini tunaoweka kwenye roho wala haukuwa na msingi wowote wala haukuwa na sababu yoyote. Yaani wewe kuwa macho usiku na mchana ili uilinde roho yako, wala huna haja ya hivyo. Roho yako inatakiwa ilete msaada kwako wewe, lakini sio wewe kujaribu kuilinda roho yako. Kwa sababu Biblia inatuonyesha kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Amekuwa transformed. Roho yake imebadilishwa. Imekuwa kama Mungu huko ndani. Imekuwa kwa mfano wa Mungu. Hii roho inakuwa matured, inakuwa imekomaa. Hii roho huku ndani inakuwa kama Kristo. Kama Mungu anataka tuwe kama Kristo, roho yako inakuwa kama Kristo jinsi alivyo huku ndani. Sasa ili uone huo uhalisia, ni lazima uanze kujua maeneo ambayo unatakiwa kuwekeza sasa, ili hiki ambacho kiko rohoni uone uhalisia wake mwilini. Na ndio maana tunaposoma neno, tunapoenda kanisani, tunachopigania sio roho. Roho haina shida, haihitaji kupiganiwa. Tunachopiganiwa ni nafsi, nafsi, nafsi. Hiki ndicho ambacho tunakipeleka kanisani. Kisikie neno ili kiendelee kupata ukombozi na kuokolewa. Kwa sababu ulipookoka, kilichookoka ni roho. Nafsi inakuja kuokolewa baadaye kwa bidii yako wewe mwenyewe. Kwa kadri unavyozidi kula neno, kwa kadri unavyozidi kujifunza, ndivyo ambavyo unazidi kuifanya nafsi yako izidi kuokoka. Mwili ndo hauokokagi kabisa. Yaani hata ukifanyeje hauwezi kuufanya mwili ukaokoka. Lakini haimaanishi kwamba sio muhimu huu mwili kwa sababu hauwezi kuokoka. No. Una sababu kwa nini Mungu ameufanya hivyo. Ana sababu. Haleluya. Ana sababu kwa nini ameufanya hivyo. Haimaanishi kwamba sio muhimu. Na ndio maana shetani huwa anapenda sana kuwekeza kwenye vitu vilivyoko kwenye miili yetu ambavyo vina connection ya moja kwa moja na roho zetu. Ukienda kwa Mabudha wenyewe wanasema kizazi cha mwanamke ni chakra number 2. Chakra number 2. Chakra ikiwa na maana ya source of power, source of energy. Yaani eneo ambalo linazalisha nguvu kubwa ya kuathiri ulimwengu. Chakra ni nguvu inayotoka kwa mwanadamu kuathiri ulimwengu. Nguvu inayotoka kwa mwanadamu kuathiri ulimwengu.
Kwa hiyo chakra number 1 wanasema ni moyo, na wako sahihi kabisa. Na wako sahihi kabisa. Yaani ukisoma Biblia yako ndivyo maandiko yanavyosema. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kama Biblia inasema kushinda ulimwengu, kunakoshinda ulimwengu ni hiyo imani yetu, anazungumza habari ya moyo au nafsi. Kwa sababu imani inakuwa kwenye nafsi. Imani huwa haiwi rohoni. Rohoni hakuhitaji imani. Rohoni kuko kama Mungu. Mungu hahitaji imani ili kufanya vitu. Mungu ni Mungu. Haleluya. Mungu ni Mungu, hahitaji kuwa na imani ili afanye kitu fulani. Imani ni kwa ajili yetu. Imani maana yake nini? Imani ni kile kitendo cha sisi kushawishika. Kushawishika kwamba hili jambo Mungu amekwisha lifanya tayari. Kushawishika. Kwa hiyo Mungu hahitaji imani kujishawishi kwa lolote, hahitaji, kwa sababu yeye ndivyo alivyo. Chanzo cha kila kitu ndo kila kitu, vyote vinatoka kwake, vyote, kila kitu, chanzo ni yeye. Ndivyo ilivyo roho yako. Haleluya. Kwa hiyo wanaposema maeneo ambayo yanaathiri ulimwengu, chakra ya kwanza wanasema ni moyo, your soul, nafsi yako, nafsini. Kwa hiyo anapokuwa amekaa, wakati mwingine anafanya yani ile ni kitendo, anajivua kwenye huu mwili, anaingia kwenye hayo maeneo, ili aachilie hiyo nguvu. Aachilie hiyo nguvu. Na haya mambo anapoyafanya yana matokeo. Sasa angalia, huyu mtu mpagani anaweza akafanya hicho kitu na kikawa na matokeo. Vipi kwa mfano mimi na wewe tungeyajua haya? Lakini chakra number 2, yani source of power, source of energy ambayo ina uwezo wa kuathiri ulimwengu, wanasema ni kizazi cha mwanamke ambacho mwanaume hana. Na ndio maana kwa Wahindu ukienda wanasema mwanamke ni kiumbe ambaye ana uwezo wa kutengeneza na kuharibu, kwa sababu ya hilo eneo ambalo Mungu amempa. Sasa sisi kwa sababu tu hatuelewi kwamba Mungu hivi vitu ambavyo ametupa vina uwezo wa kufanya kitu gani, hatujui vina uwezo wa kufanya nini, na ndio maana shetani ana kawaida ya kutime. Kwa hiyo Mungu ametuweka kwenye ndoa, angeweza kumwacha huyu mwanamke awe peke yake peke yake, lakini huyu mwanamke hawezi kuwa peke yake peke yake kwa sababu hawezi kuprotect hilo eneo, hawezi kulilinda hilo eneo. Na nitakuonyesha kwa nini Mungu anataka ili eneo lilindwe, na ndio maana amempa mwanaume. Kwa hiyo kazi mojawapo ya mwanaume, na ni wanaume wachache wana ujuzi wa namna hii, kwamba moja ya kazi nilizo nazo ni kuhakikisha na protect hili eneo linakuwa salama. Sio tu kwa sababu tunataka tuzae watoto walio salama, lakini pia maisha ya kawaida, kwa sababu hawa kwenye chakra wanajua kwamba hata kama huyu mtu hazai, wanasema hivi, ule mzunguko wa kila mwezi ule wa mwanamke kupevuka yai, wanasema ni ishara, ni ishara kwamba ili eneo lina maisha, ni ishara kwamba there is life. There is life. Ndio maana kuna yai linapevuka alafu linatoka, na linapotoka wanasema hivi, ambayo sasa hata watu wa madaktari na watu wa biology wanaelewa hili jambo. Wanasema hivi, mwanamke anapokuwa kwenye siku zake, lile jambo kwake ni teso, lakini linamsaidia mambo mengi. Wanasema kuna aina ya sumu ambazo zimekuwa mwilini ambazo ni hatari, huwa zinatoka kwa staili hiyo anapokuwa kwenye siku zake, kitu ambacho mwanaume hana. Na ndio maana wanasema, ndio maana kuna wakati mwanaume anakufa haraka kuliko mwanamke, kwa sababu Mungu amempa defending mechanism, amempa defending mechanism. Ndio maana wanaosoma Biblia wanajua vita ya shetani ni kizazi cha mwanamke, ni kizazi cha mwanamke, ni mwanamke. Soma Biblia yako, walipotenda dhambi, Mungu hakutangaza vita kati ya shetani na mwanaume, hakutangaza vita. Lakini Mungu anatangaza vita, anasema vita yako itakuwa kati ya uzao wako na uzao wa nyoka. Sasa hiyo mwanaume yuko pembeni. Mwanaume adhabu aliyopewa ni ipi unajua? Ni very simple, utakula kwa jasho.
Very simple, utakula kwa jasho. Lakini mwanamke anaambiwa vita yako itakuwa uzao wako na uzao wa huyu nyoka. Sasa angalia, kama shetani anataka kufuatilia huu uzao wa huyu mwanamke, ni eneo gani ambalo anawekeza? Ni mahali ambapo uzao unapita. Wapi ambapo uzao unapita? Ni kwenye kizazi. Na nimekueleza kwamba kama uzao unapita kwenye kizazi, haupiti tu na watu, lakini unapita na vitu ambavyo huo uzao unakuja navyo. Unajua tabu zingine tulizo nazo na maisha magumu tulio nayo, wakati mwingine ni kwa sababu ni namna tulivyokuja duniani, tulikujaje kujaje. Angalia, nimekueleza hivi, yoyote anayekuja duniani haji kutafuta kitu cha kufanya, anakuja na kitu anachotakiwa kufanya. Ndio maana shetani alipigana na kuzaliwa kwa Yesu. Kwa nini alianza kupigana naye tangu akiwa mtoto? Kwa sababu alipokuwa anakuja, alikuja na hicho anachotakiwa kuja kufanya. Anapoisoma nyota anaona wazi kabisa mtoto aliyezaliwa amekuja na uwezo wa kifalme. Kwa hiyo kwenye kizazi cha Mariamu hapakupitisha tu Yesu mtu, lakini palipitisha na ule uwezo wa kifalme. Na ndio maana sio kila kizazi kingeweza kumbeba Yesu. Haleluya. Sio kila kizazi kingeweza kumbeba Yesu. Alitafuta hapo. Kwa hiyo Yesu anapokuja, anakuja na huo uwezo. Angalia, soma maandiko yako vizuri utaelewa kwa nini Yesu alikuwa makini sana kumtunza mama yake na hatusikii chochote kuhusiana na baba yake. Yesu alikuwa makini sana. Yesu hajawahi kumwacha mama yake. Alipoenda kuhubiri alienda na mama. Na hata Yesu anapokufa, kitu cha kwanza pekee alichotangaza urithi duniani, nini kifanyike, ni mama. Anamwambia, anasema sikiliza. Anamwambia mwanafunzi wake mmoja, sikiliza, naomba nitunzie huyu mama. Mama, na wewe nimekukabidhi kwa huyu, mtazame. Huyu ndo atakaye kutunza. Na pale ndipo lilipotokea fundisho kwamba Yesu alikuwa anamaanisha kwamba binadamu wamuombe Yesu, wamuombe mama wa Yesu. Alikuwa maanishi hivyo. Alikuwa maanishi hivyo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na hakuna mstari wowote kwenye Biblia unaosema hivyo kwamba muombe mama yake Yesu. Yesu alikuwa maanishi hivyo. Alikuwa anaacha urithi, huyu mama atunzwe mpaka anapokufa. Na tunaposoma maandiko tunajua kwamba Yohana akamchukua Yesu akampeleka nyumbani kwake akaanza kumtunza. Alimtunza, aliishi maisha mazuri na alikuwa amepewa nafasi na heshima nzuri isiyo ya kawaida. Lakini hatuambii chochote kuhusiana na baba. Baba tunamuona tu anapoambiwa mchukue mtoto umpeleke wapi. Baada ya hapo tunakuja kumuona hekaluni, wanaenda kumtafuta Yesu akiwa na miaka 12. Baada ya hapo hatumuoni tena huyu baba. Na ndio maana kuna assumption nyingi sana kwamba okay, labda alikufa mapema, labda alikufa hivi. Sasa sitaki nikupeleke huko nisikukorofishe tu, lakini ninafahamu huyu mzee alikufa lini. Lakini kwa nini Biblia inatuonyesha Yesu anatakiwa atunzwe huyu mama, anatakiwa atunzwe huyu mama? Yesu alichokuwa anatafuta kwa huyu mama ni kitu gani? Haleluya. Haleluya. Kwa nilisema mwanaume unapooa, maana yake unaoa mtu ambaye anakuja na mlango kwenye tumbo lake, anakuja na mlango wa baraka kwenye familia yenu. Anakuja na mlango wa baraka kwenye familia yenu. Sasa inategemea namna ambavyo huo mlango mna uwezo wa kuutunza vizuri. Kwa hiyo hili ni eneo la pili ambalo kwa wenzetu wale mabuda wanaita chakra namba 2, mahali ambapo wanasema inazalishwa nguvu kubwa kuliko kawaida. Lakini pia tunafahamu wazi kabisa kwamba hili eneo ni senta ambayo inazalisha vitu vifuatavyo. Kizazi cha mwanamke ni senta ambayo inazalisha kitu kinachoitwa pressure, raha, starehe. Raha, starehe. Raha na starehe inatoka hapo. Ndio maana tuliosoma maandiko nilikusomesha, nilikwambia, nilisema Biblia inasema ataitwa mwanamke mama wa wote, ataitwa Shava, Hava, ikiwa na maana ya spring of life, source of life, source of life, spring of life, source of life, yani chanzo cha maisha, chemichemi ya maisha ambayo tunayataka kuyaishi duniani. Yanatoka hapo, yanapitia kwenye hilo eneo. Kwa lazima hili eneo lilindwe kwa gharama zozote, zozote, zozote. Kwa ni eneo la pressure, Raha inazalishwa kwenye hilo eneo. Raha duniani inazalishwa kwenye hilo eneo. Raha inazalishwa kwenye hilo eneo. Na ndio maana huyu mwanamke asipojua kwamba ndani yake anazalisha raha ambayo anaweza akaiathiri kwa uzao unaokuja, kurithisha vizazi vinavyokuja, ataishi maisha magumu na mabaya kuliko vyote. Na ndio maana wanawake wengi sana wanaishi maisha ya tabu mno. Kwa nini? Kwa sababu shetani anawazuilia kushiriki katika raha iliyoko ndani yao wenyewe. Na kwa sababu hatunaga ule muda wa kumuomba Mungu kwamba hiki ulichoweka ndani yangu Mungu, kuanzia leo nataka kiachiliwe kwangu, familia yangu, na kwa mke wangu na kwa mume wangu, kilichoachiliwa, kilichowekwa huku ndani. Ninyi wanawake ni waombolezaji, ni waombaji, ni watu mnaoomba sana, lakini lazima uongeze, ujue unapoomba unaombea vitu gani, unapoomba unaombea vitu gani. Lakini pia tunasema ni eneo la ubunifu. Ubunifu wote ulioko ulimwenguni unapita kwenye kizazi cha mwanamke. Ubunifu wote ulioko ulimwenguni unapita kwenye kizazi cha mwanamke. Unapita kwenye kizazi cha mwanamke. Ndio maana sasa wataalamu wa biology sasa, wataalamu sasa madaktari walioko huku wanasema hivi, mwanaume ambaye hapati tendo la ndoa, achana na mwanaume mzinzi, kwa sababu uzinzi unatengeneza kitu kinaitwa guiltiness huku ndani, inatengeneza hali ya ukosaji. Unapokuwa mzinzi inatengeneza hali ya ukosaji, na inapotengeneza hali ya ukosaji, inachofanya ina shut down, inafunga ule uwezo wa mwanaume wa kufikiri, ina shut down. Kwa nini? Kwa sababu imefanyika kinyume. Na ndio maana tendo la ndoa mwanaume anatakiwa alipate kwa mke wake. Haleluya. Kwa hiyo wataalamu wanasema mwanaume ambaye anapata tendo la ndoa ni mtu ambaye ana nafasi, wanasema ana nafasi ya kuwa na ubunifu, akili yake inakuwa na ubunifu. Kwa nini? Kwa sababu amepata tendo la ndoa vizuri kutoka kwa mke wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Duniani kuna mambo mengi. Kuna shirika moja huku duniani, kuna shirika moja wanatengeneza vitu adimu sana, na wanatengeneza mandege adimu ya sayansi, yani zile teknolojia za juu sana, za juu sana. Ili shirika nilikuwa nalifuatilia, wana wafanyakazi wao. Wanasema sifa ya mfanyakazi tunayemtaka, kitu cha kwanza akiwa mwanaume ni lazima awe mvivu, mvivu sana. Lakini huku kichwani kuwe vizuri. Maana yake ni kwamba anaingia kazini sio zaidi ya masaa 7 kwa wiki. Yaani anatakiwa aingie masaa 7 tu kwa wiki. Yaani kutoka Jumapili hadi Jumatatu anatakiwa, au Jumatatu hadi Jumapili anatakiwa aingie masaa 7 tu. Kwa hiyo wanagawanya, ana uwezo wa kuingia leo, anatakiwa afanye labda ni masaa 2 au lisali moja tu na nusu. Afanye kazi lisali moja na nusu. Alafu wanasema akitoka hapo aende akastarehe nyumbani na mke wake. Astarehe na mke wake nyumbani. Yaani asiishi kwenye tabu tabu, akastarehe vizuri sana. Alafu aje tena kama ni kesho kutwa au kama ni siku ngapi, aje tena afanye masaa 3 tu, arudi aende akastarehe. Na ndio maana wanatoa vitu adimu. Wanatoa vitu ambavyo kikikosewa kina uwezo wa kuathiri dunia nzima. Vina uwezo wa kuathiri equilibrium ya ulimwengu. Na ndio maana wanataka watu wa namna hiyo, sio mtu aliye busy ana mambo mengi kichwani. Hawataki mtu aliye na mambo mengi kichwani. Sasa namna mojawapo ya kusafisha mambo mengi kichwani kwa mwanaume, mmojawapo ni tendo la ndoa. Uongo mkubwa kwamba sijui pombe inaondoa mawazo. Hamnaga kitu kama hicho. Haipo, haipo, haipo. Ndio maana kule kwenye Edeni inawezekana kabisa Adamu angeweza kutengeneza pombe, maana mimea yote ilikuwepo huko, angeweza kutengeneza pombe, lakini bado Mungu akasema no, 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 no. Hii sio solution ya kumsaidia huyu mwanaume. Solution ya kumsaidia huyu mwanaume ni apate dawa, na dawa pekee inayoponya akili ya mwanaume ni tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanaume awe creative, ni lazima ashiriki tendo la ndoa na mke wake. Anaposhiriki tendo la ndoa na mke wake, kizazi cha mwanamke kinaachilia kitu kinaitwa creativity, ubunifu kwa huyu mwanaume. Mimi nibishe ni nani? Wenzako wanaosema haya wamefanya uchunguzi.
Yaani wamemchunguza huyu mwanaume. Okay, alipokuwa hajafanya tendo la ndoa wanapima ubongo wake una uwezo wa kufanya kitu gani. Lakini anapopata tendo la ndoa wanapima ubongo wake una uwezo wa kufanya kitu gani. Unafanya 1, 2, 3. Sasa hawaelewi vitu vinatoka wapi. Wanajua tu ni tendo la ndoa, lakini hawajui kwamba linatoka wapi. Ndio maana hata unapoona mwili wako unakufa, mwili wako hauwezi kufanya hilo tendo la ndoa, fight. Shaurianeni, tafuteni vyakula ambavyo unaweza ukala vikarudisha huo mwili wako katika hali yake. Haleluya. Unless otherwise labda kuna matatizo yaliyo nje ya uwezo, hayo sasa ndo hayo ambayo tuna uwezo wa kuomba na Mungu akatusaidia. Lakini pia wanasema kizazi ni chanzo, ni eneo ambalo ni chanzo cha furaha. Ni chanzo cha furaha. Ni chanzo cha furaha. Ni chanzo cha furaha. Kwa hiyo wewe mwanamke, kazi mojawapo kubwa ulio nayo ni kuhakikisha mume wako anakuwa na furaha. Vile vile mwanaume unatakiwa kuhakikisha mke wako anakuwa na furaha. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anapokuwa na furaha ndipo ili eneo linapokuwa productive zaidi. Anapokuwa na furaha, mwanamke anapokuwa na furaha, hili eneo ndipo linapozidi kuwa productive. Anaweza asiwe na akili ya kutosha huku kichwani ya kukushauri wewe mambo nini ufanye. Inawezekana hayo mawazo hana. Inawezekana unaweza ukaangalia ukasema, inawezekana ningepata yule mwanamke mchakalikaji kweli kweli. Yaani angalia mwanamke unamfananisha na mke wako na wengine. Yaani ningepata mwanamke kama yule, ingekuwa ya na. Yule angekuwa ni bora kwako, Mungu angekupa yule. Lakini kwa nini Mungu amekupa huyu? Kwa sababu huyu ndio bora kwako. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Na wewe ndio hivyo hivyo mwanamke, kwa upande wako hivyo hivyo. Huyo Mungu aliyekupa mwanaume, huyo mwanaume aliyekupa, acha kumfananisha na wanaume wengine. Na ndio maana moja kati ya mwanaume ukitaka uone hasira yake, jaribu kumfananisha na mwanaume mwingine. Mwanaume anakasirikaga sana unapomfananisha na wanaume wengine. Akiwa na udhaifu anataka akwambie ndo nilivyo. Sasa wewe anza kunifananisha, sasa ungekuwa kama Baba John, ungekuwa kama baba, hata ukiona hivyo mezaga mate wapi? Lakini wanawake wachache wanaweza wakavumilia hilo asiseme. Yaani anaona akimlipua ndio anamkomesha. Akimlipua hivyo ndio atajirekebisha. Na kuambia, niamini mimi, mwanaume hajirekebishagi hata siku moja kwa kumlipua. Yaani mwanaume hajirekebishaji hata siku moja kwa kumkaripia na kwa kumlipua. Kamwe. Unapofanya hivyo unatengeneza kiumbe ambacho baadaye kitakuja kutokea, hutaamini hicho ni kiumbe cha namna gani. Kwa sababu ndani ya mwanaume tunasema yuko mtu ambaye ni mwema sana, ni mzuri mno. Ndani ya huyu mwanaume ni mzuri mno, lakini ndani ya huyu mwanaume kuna dudu ambalo hautamani kuliamsha. Hautamani kuliamsha kwa sababu ukiliamsha hilo lidude, kuja kulilaza itakugharimu sana. Itakugharimu sana. Itakugharimu sana. Mwanamke ni rahisi sana kubadilika tu, kesho yuko hivi, kesho anaweza akabadilika hivi, leo mbaya akafanya kitu cha hatari, lakini kesho akabadilika akawa vizuri. Ni simple, lakini sio mwanaume. Kwa sababu kwanza mwanaume haongei. Kwa hiyo anaweza akakuonyesha kwamba limeisha, lakini kumbe liko huku ndani linaendelea kuzunguka taratibu. Na kwa sababu liko huku ndani linazunguka taratibu, uwe na uhakika anaendelea kufanya maamuzi. Anaendelea kufanya maamuzi. Alafu linatokea dudu, anachola mstari, anasema kuanzia sasa nitakuwa hivi, huyu mwanamke huyu okay, sasa itakuwa 1 2. Usikubali likaamka hilo dude. Hakikisha kwamba hilo dude mnalilaza kwa nguvu zote. Haleluya. Haleluya. Hakikisha mume wako anakuwa na furaha. Hakikisha mume wako anakuwa na furaha. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unao mtambo wa kumfanya mwanaume awe hivyo. Narudia tena, furaha ya kweli mwanaume anapoweza kuipata ni kwa mke mwema. Tumesoma jana kwenye maandiko, si ndio? Mwanamke, yani furaha ambayo anaweza kuipata mwanaume ya kweli ni pale anapopata mke mwema. Na ujue mke mwema anatengenezwa, lakini pia mke mwema anajitengeneza. Hakuna anayezaliwa mwema, ila tu kuna mwingine anakuwa kwenye mazingira ya kuwa mwema, Akitengenezwa kidogo tu anakaa hivyo. Mwingine anakuwa amekaa kwenye mazingira ambayo kuwa mwema ni magumu sana, anahitaji matengenezo mengi ili awe mwema, na yeye mwenyewe anahitaji hiyo commitment ya kujitengeneza kuwa mke mwema. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume haachagi hata siku moja, na kuambia ukweli, haachagi ndoa akiwa na mke mwema hata siku moja. Niamini mimi ninachosema. Najua ninaposema hivi, ninajua mna mifano mingi sana huko nje. Mbona yule alikuwa na mke wake alikuwa vizuri sana, alafu alikuwa moja mbili tatu. Ya ndani huyajui, ya ndani huyajui. We unaona anavyompikia, unaona anavyombeba, lakini nakuhakikishia mwanaume haachagi mke mwema. Haleluya, haleluya. Ukiona, nisikilize, inawezekana kabisa na inatokeaga sana. Ukiona mwanaume ameacha mke mwema, fahamu hivi, akili yake imerogwa, akili yake imerogwa. Nenda hata kakae naye, atakwambia kabisa kwamba ni kweli ninaenda kwa yule mwanamke, lakini anajua kabisa kwamba huyu mwanamke ana kitu kizuri, ni mke mwema, ila tu kwa sababu akili imerogwa, kwa sababu akili inaweza ikarogwa. Paulo anasema hivyo, anawaambia Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Kwa hiyo Biblia inatambua kwamba kuna uchawi, na mwanaume anaweza akarogwa akili alafu asijielewe. Lakini nakuhakikishia, huyu mwanamke akiendelea kubaki kuwa mke mwema, akiendelea kubaki kuwa mke mwema, huyu mwanaume atatoka, lakini nakuhakikishia atarudi tu, atarudi tu, atarudi tu. Ndio maana we muonee huruma tu mtu ambaye anang'ang'ana na mume wa mwenzie, alafu anaamini kwamba ameyapatia maisha. Huyu mwanaume huyu akili zake zitakaa vizuri tu. Huyu mwanamke Biblia inasema atakombolewaje? Wakidumu katika upendo, la kwanza, wakidumu katika upendo na maombi. Akiendelea kudumu kuomba, huyu mwanaume mimi ninakwambia anarudi mwenyewe. Lakini wanawake wengi wa kizazi hiki tulicho nacho, maneno ni mengi mdomoni. Wewe ndio wa kwanza ambaye unataka ndoa ivunjike. Bora tuachane, nishakueleza. Mwanaume akiamua ndoa ivunjike, mwanamke akagoma ndoa kuvunjika, hiyo ndoa haivunjiki hata mfanyeje. Hata mfanyeje, hiyo ndoa haivunjiki. Mwanamke akiamua kwamba hii ndoa haivunjiki hata iweje. Lakini sasa angalia maneno ambayo mwanamke mara nyingi huwa unayaongea. Angalia mara nyingi. Yaani likitokea hivi tutaachana. Yaani likitokea hivi tutaachana. Yaani likitokea hivi tutaachana. Akiwa na watoto wadogo, basi tu kwa sababu nina watoto. Basi tu kwa sababu nina watoto. Shetani atakutafutia namna rahisi ya kuachana na huyo mume wako, alafu ukawa na amani kabisa na hao watoto ulionao. Mimi nakwambia. Ndio maana moja kati ya maneno ambayo hayatakiwi kutoka kwako wewe Mkristo, mwanamke Mkristo, ni ndoa hii itaisha siku moja. Never. Kamwe hili neno lisitoke kwenye kinywa chako. Sio kwamba utakuwa mpumbavu ukisema hivyo. Biblia inasema mwanamke mwenye hekima, mwanamke mwenye akili huwa anafungua kinywa chake kwa hekima. Haisemi mwanaume, inasema mwanamke. Wewe hujajua. Nimekufundisha ile semina iliyopita, nilikueleza hivi. Nilisema kiroho ndoa ni ya mwanamke, kwa sababu huyu yeye anaaga kwao, alafu anakuja kwako na kizazi na mlango unaoweza kuathiri ulimwengu. Kwa hiyo ile ndoa ni ya kwake. Wewe mwanaume ni msimamizi, ni kichwa, kwa maana ya kwamba wewe ni msimamizi kusaidia huyu mwenye ndoa aiweze kuiendesha vizuri ndoa yake. Sasa wewe mwenye ndoa ukiwa mwepesi, tutaachana kesho, Bora niende kwetu. Alafu unaenda kwenu ambako baba yako na mama yako bado wanaishi pamoja. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini mama yako hakuendaga kwao? Na saa hizi wazazi wa Kikristo, yani sisi ndio tunaharibu sana. Nilikuwa naongea na mke wangu nikasema, yani hizi ndoa hizi za vijana za watoto wenu, ndoa za watoto wenu, ndoa za watoto wenu ziko vibaya mno kuliko kawaida. Kwa sababu ninyi mnawapenda sana watoto wenu wa kike na wa kiume kuliko ambavyo ninyi mlikuwa mnapendwa na wazazi wenu. Na kitendo ambacho kinasababisha hizi ndoa ziharibike kirahisi. Yaani leo hii ndoa inaharibika kirahisi sana, na hawa watu wameenda na kushtaki kwa wazazi, yaani inavunjika kirahisi mno, na wazazi wako humo, kwa sababu mzazi anamwambia mtoto wake wa kike, yaani hakikisha mwanaume akikuzingua kidogo tu rudi nyumbani. Mama huyo, rudi nyumbani, usije ukafia huko. Unakumbuka wewe mama yako alikuwa anakufundishaje? Unakumbuka? Mama yako wewe alikuwa anakuambiaga hivyo? Sasa kwa nini sisi tumebadilika, tuko busy hivyo? Kwa sababu tunawapenda sana watoto wetu, si ndio? Hivyo hivyo anakaa na mtoto wa kiume, asikusumbue, asikusumbue mwanamke, asikusumbue. Wako wengi. Siku hizi ndoa zinavunjwa. Anatoa na mifano. Kwa mfano fulani, si ameoa? Ukiona huko KKKT wanakuzingua, au Moravian anakuzingua, unahamia Pentecost Assemblies. Ukienda kule Assemblies, unawaambia tu kwamba mimi kule, wanakwambia kule ulikuwa mpagani, sasa hizi ndio Mkristo wa kweli, unaruhusiwa kuoa. Ndio wanavyofanya. Ndoa nyingi zilizofungwa ndio hivyo. Na wazazi na wenyewe wako nyuma ya hilo. Lakini mbona ninyi mlikuwa mfundishi hivyo? Eti mama zetu na baba zetu, ninyi mnatuambia hivyo sisi, mbona ninyi mlikuwaga hamwambiwi hivyo? Mimi nakumbuka mama yangu nakumbuka tukiwa wadogo, nakumbuka kabisa alikuwa anaongea na dada zetu, nakumbuka. Na kipindi hicho ni mlevi, yani ni mpagani yule, mpagani kabisa yule. Haleluya. Mlevi kweli kweli. Lakini anakaa na mtoto wake wa kike. Sikiliza, anaanza kumwambia, sikiliza. Maana yeye mwenyewe huku ndani analalamika baba anachomfanyia, si ndio? Analalamika baba anachomfanyia, lakini anamwambia, anasema sikiliza, mwiko unyambala mkumbombela hizi mwiko mwiko, yani hiyo mwiko mwiko mwiko, anajaribu kumueleza namna anavyotakiwa kwenda kwenye ndoa. Sisi sasa kwenye ndoa hakuna kuvumilia. Ndoa sio jela, ndoa ni paradiso. Sasa nani anayeingia kwenye ndoa alafu anaikuta paradiso haraka haraka namna hiyo? Nani? Anaambia mmoja tu hapa kwamba bana, mimi nilipoingia kwenye ndoa nikakuta ni paradiso. Kuna mwingine mpaka leo una fight kuitengeneza ndoa yako iwe paradiso mpaka leo. Na mimi nakupongeza, yani wewe ambaye mpaka leo unaendelea kufight, mko kwenye ndoa miaka 20, 30, bado una fight ndoa yako ile paradiso. Wewe ni Mkristo kweli na neno la Mungu liko ndani yako kweli kweli. Achana na hizi hadithi zilizoko mtaani leo. Huku mtaani tumechanganyikiwa, yani kuanzia watumishi tumechanganyikiwa hadi Wakristo ndio wamechanganyikiwa mara mbili mbili. Na kwa sababu sasa hivi tunajua ambacho watu wanataka kusikia, na kwa sababu tunajua ndoa ni tatizo, ni rahisi kusikia mtumishi anasimama madhabahuni anasema hakuna kuvumilia. Ukiona anakuzingua ondoka. Nakuta yeye mwenyewe ameshaondokaga kwenye ndoa yake, hayuko kwenye ndoa, anasema hivyo. Lakini kuna kuta mwingine anasema hivyo, anakuambia hivyo, alafu yuko kwenye ndoa yake. Ndoa sio kuvumilia, ukiona unazinguliwa ondoka. Alafu unamtazama, yani unaona kama vile ya kwake ni paradiso. Tuache uongo. Mpaka iwe paradiso manake mmeifanyia kazi. Kila mtu anajaribu lake anapoingia kwenye ndoa. Kila mtu anajaribu lake anapoingia kwenye ndoa. Una uwezo wa kuvumilia jaribu kiasi gani mpaka limeisha? Kwa sababu kuna majaribu hayaondokaji kwa kuyakemea. Kuna mengine litaisha mpaka litakapoisha. Kuna mengine yanaishaga mpaka yakiamua yenyewe. Kuna mengine sawa, unaweza ukayakemea ukasema kwa jina la Yesu ondoka. Lakini kuna mengine Inabidi urudi tu useme, sasa Baba, mapenzi yako yatimizwe. Wewe unafikiri Yesu alivyosema hivyo alikuwa hana akili sawa sawa? Unafikiri alikuwa na imani ndogo? Hakuwa na imani ndogo hata kidogo. Alijua kwamba hili aliishi mpaka limeisha lenyewe, mpaka litakapoona vyema lenyewe. Aidha nionewe huruma kwamba huyu amepita sana au nimepatia. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa. Kwa hiyo tuache hizo. Tuache hizo. Lazima turudi. Sasa kama hawa wapagani walikuwa wanasema hivyo, wazazi wetu wapagani walikuwa wanasema hivyo na hawaijui Biblia, sisi Biblia ya wapi tunayoisoma? Nakwambia mwanamke, nakwambia mama yangu, sikiliza. Ndoa haishagi, ndoa haivunjikagi. Amua hivyo, amua hivyo. Hata kama watakushauri ndugu zako, kwani wewe una shida gani? Si urudi tu nyumbani, kile chumba chako kipo. Achana naye anayekushauri hivyo, achana naye. Fight mpaka itakapoisha yenyewe. Haleluya. Alafu unajua ikiisha, unajua watasemaje? Hata ule aliyekuwa anakuambia hivyo atakwambia, nilijua tu wewe ulivyongangari wewe, nilijua tu utalimaliza. Ungesikiliza mawazo yake je? Usingefika mahali ulipo leo. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa. Bwana Yesu amebarikiwa. Tumeenda mahali, mke wangu hapa ni shahidi. Tumeenda mahali mama amekasirika. Amekuja kushtaki kwa sisi watumishi. Yaani kwa kweli mimi sifurahi sana, nimekuja kwenu watumishi mnisaidie. Ehe. Yaani mtoto wangu ananyanyasika, ananyanyasika. Aha, kwa hiyo wewe wa kwako ni wa kike au wa kiume? Ni wa kiume. Oh, okay. Sasa ananyanyasika, hiyo imekuwaje? Ingawa hajasema, lakini mimi nimeona. Unajua alisemaje? Anasema yani nimefika pale, yani huyu mtoto wa kike anamtuma mtoto wangu wa kiume, anamwambia eti ukirudi kutoka kazini upitie pampers za mtoto. Kweli mwanaume ni wa kununua pampers kweli? Nikasema huyu mama angejua kwamba mimi sikununuaga tu pampers, lakini naendaga duniani kumnunulia hadi pedi mke wangu. Angejua hivyo je? Si anaona ndio umekuwa poyoyo kabisa. Haleluya. Sasa huku ndani tukajiuliza maswali. Sasa kuna shida gani? Yaani kwenda. Kwa hiyo mama yuko tayari ile ndoa ivunjike kwa sababu huyu anamnyanyasa, anamwambia akanunue pampers mtoto wa kiume. Sasa unapoongea hivyo nikawaza, nikaona mbona mimi ndo kazi niliyokuwa nafanya. Unamshaurije sasa huyo mtu? Hizo ndio ndoa ambazo vijana wetu walioko huko wanakaribia kuoa na waoneaga huruma sana. Kwa sababu kwanza vitoto vya kike vimechanganyikiwa. Yaani wamechanganyikiwa kuliko kawaida. Tulikuwa mahali fulani, huyu jamaa ameumizwa sana na mke wake, ameachana na mke wake, sasa anaongea. Alafu akaniambia kitu kimoja. Akasema, mtumishi, wahubirieni sana kanisani. Sasa huyu amejeruhiwa yeye kwa namna yake. Mimi nimekutana hivyo. Huyu mwanaume anasema wahubirie sana wanawake, hawasikii. Wanawake ndio chanzo cha kuharibika ndoa. Wahubirieni sana. Wakemeeni. Ananiambia hivyo juzi. Kuna mwingine nilikuwa naongea naye yuko Marekani. Anasema nimefuatilia somo lako fulani, lakini ongeza ukali. Karipia hawa wanawake. Kwa sababu hawaelewi. Sasa huyu ndugu wakati tunaongea akaniambia hivi, hebu ngoja sikiliza tu, ngoja kwanza uone mfano. Kulikuwa kuna binti yuko pale anakunywa soda yake, akasema hivi, binti wewe una maono ya kuolewa? Akasema ndio nina maono ya kuolewa. Akasema una maono ya kuolewa, una maono ndoa yako iko iweje? Yaani mimi nikiolewa nitakuwa natafuta hela kwa siri, natafuta hela, nakusanya hela, nakusanya hela, alafu nikijenga nyumba yangu na hamia kwangu. Hawa sasa ndo mke wa mtoto wako sasa. Ana akili ya namna hiyo. Na unajua hiyo akili ameitoa wapi?
Ni kwa sababu huyu mama ameumia kwenye ndoa yake, ameumizwa. Anakaa na mtoto wake, anaanza kumweleza, sikiliza, mwanaume sio ndugu yako, mwanaume ni mtu tu, mwanaume anapita tu, mwanaume yani, angalia na yule alimwacha. Ngoja nikupe mfano, unaona yule nani Julieti, yani yule Julieti walichuma mali wote, wakanunua na magari, wakanunua na magari, wakawa na magari 7. Baadaye huyu mwanaume akaenda akaoa mke mwingine, akawa anahamisha magari, akahamishia kule, akamwacha hana kitu. Kona kenyeka anasema kwa hiyo tunaanza kuviziana. Huyu wa kiume anaambiwa mwangalie sana mwanamke huyo asije akakuibia. Kwa mko hivi paka na panya, alafu mko kwenye ndoa. Shetani ametukamata pabaya na hatujui nini cha kufanya. Lazima Mungu aingilie kati. Na ili Mungu aingilie kati sio swala la maombi la kukemea ndoa yangu iwe na amani, na kemea shetani aliyekamata ndoa. Lazima tujue ni maeneo gani ambayo tunatakiwa tuyashughulikie. Kwa hiyo la kwanza ni lazima mwanamke ajue kwamba anatakiwa ashughulikie wapi, lakini pia mwanaume anatakiwa ajue kwamba ni wapi anashughulikia, kwa sababu kwenye kizazi cha mwanamke tunasema kwenye kizazi cha mwanamke ni store. Kizazi ni store inayoweza kutunza kumbukumbu za vizazi vingi. Ina uwezo wa kutunza kumbukumbu la vizazi vingi. Haleluya. Ina uwezo wa kutunza kumbukumbu la vizazi vingi. Na ndio maana nawaambiaga watu, unaweza usimuelewe mwanamke. Unaweza ukajiuliza swali, hivi huyu mwanamke anafikiria kutumia kitu gani? Unaweza usimuelewe. Lakini ni kwa sababu huyo mwanamke kwenye akili yake inapokea taarifa kutoka maeneo mengi. Haipokei tu kwenye kile alichokitunza kwenye akili, kwenye ubongo, inatopokea na kile kilichotunzwa kwenye kizazi. Ndio maana anaweza akaakti hapa mpaka unaweza ukajiuliza swali, hivi ana akili sawa sawa kweli huyu? Kwa sababu ya kumbukumbu zilizotunzwa hapo. Mwanamke kwao akitoka kukiwa na uchawi, uchawi ambao kama kwenye ukoo mzima wanatakiwa wawe nao, ule uchawi unatunzwa na kubebwa kwenye kizazi. Haji nao rohoni, haji nao moyoni, haji nao huko. Na ndio maana mkikaa atanena na kwa lugha na mtaomba vizuri sana, hauwezi kuona. Na kwa sababu hili ni eneo ambalo ni wachache sana huwa wanaingiaga kulichunguza na kuliombea anapotaka kuingia kwenye ndoa. Kitu pekee ambacho tunafanyaga ni tunaangalia tabia, tabia yake ikoje. Ngoja nimchunguze kwanza. Huwezi kumchunguza mtu unayetaka kumuoa, hasa akishajua unataka kumuoa. Huwezi kumchunguza, mimi ninakwambia. Haleluya. Mke wangu anachekaga, ananiambia, anasema kwa sababu sasa bahati nzuri mimi nilipomfuata nilimwambiaga ukweli. Nilimwambia, bwana, mimi ninakuja nataka nikuoe. Nikamwambia nikasema, ila nimechoka, yani sina hela, yani ni maskini kweli kweli, ila ninaamini wote tuna uwezo wa kutoka hapa. Mimi sijawahi kumdanganya. Sijawahi kujidai, oh nina hela sijui na nini, sijawahi. Nilimwambia mapema. Ndio maana mke wangu mimi kwangu hana majuto. Kwa nini hana majuto? Sikuwahi kumdanganya. Yeye mwenyewe ananiambiaga, sikuja kwako kwa sababu ulikuwa una hela, nilikuja kwako ukiwa huna kitu. Na mimi naambiaga yes, na mimi ndivyo nilivyotaka ujue. Alinikuta na suti moja ya kiinjilisti, bwanga liko hivi. Hiyo ndio alionikuta nayo. Tena mimi ndio maana nambariki kwa sababu tuna vitu vingi sasa. Lakini vyote mimi nimeona ni akili yake. Yaani ni vingi ni yeah, tunafanya hiki, tunafanya hiki, hebu tufanye hiki, na tunafanya tunaona vingi sana vinafanikiwa. Lakini kumchunguza sasa ananiambiaga hivi. Kuna siku moja nilimtoa out. Nilipomtoa out bwana, nikampeleka mahali fulani kwenye kama kihoteli fulani hivi. Alafu nikamwambia nikasema, agiza tu chochote mimi. Kwa yeye akasema mimi nataka chips mayai. Nikasema fine. Nikamuita mhudumu nikasema sasa hebu mletee chips mayai na soda. Akaagiza na soda Fanta, mpe. Alafu nikakaa tu. Akauliza wewe? Nikamwambia mimi nimekula. Yaani wakati ninakuja hapa yani niko fresh kabisa.
Kumbe huku mfukoni nina bukujelo, yaani nimepiga mahesabu. Nimepiga mahesabu. Sasa unajua akili ya namna hii ndio akili ambayo naendelea nayo mpaka leo. Haleluya. Yaani nimeshajuaga mke wangu, yani mimi nimeshajua kwamba baada ya kujifunza kwamba mke wangu ninahitaji kumpa raha ili aachilie kile kilichoko wapi. Sasa kama sina uwezo wa kumpa raha, natumiaga mbinu hizo hizo. Sasa ananijuaga, ananiambia, anasema, okay, wewe kwa mfano kipindi kile na hali ulio nayo hii, uliposema siku ile kwamba hauli, hivi kweli ulikuwa umeshiba? Kaambia hamna, ile ilikuwa ni mbinu ya kijeshi pale, ili uone kwamba huyu jamaa ni gentleman, uone huyu jamaa kwamba anajali. Lakini sasa je, tukioana kwenye ndoa utaona huko kujali? Si ndio kile kitu ambacho nilikusimulia juzi? Kwa sababu niliona hiki, nilikuja kujifunza baadaye. Yaani mnaweza mkapika mkakaanga samaki mkubwa hapo, alafu yeye anakata kichwa, anakuachia huku kote. Na mimi nilipokuwa na akili nyingi sasa, ndio maana niwaambia wanaume sisi mtusamee tu. Wewe naipiga, nimemaliza. Oh, asante sana. Anakuja na yeye, ubarikiwe sana, asante kwa chakula, tumeshiba, tumefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa nilizoea. Yaani hata kama ni embe amenunua, kuna upande kubichi kwingine kumeiva, ananikatia kuliko iva. Alafu yeye anakula kubichi. Na mimi niliona haya ni maisha. Sasa unaona uhalisia ukoje? Mimi halisi ni yupi? Ni yule nilienda kumnunulia chipsi ambaye niliamua nisile ili yeye ale, au huyu ambaye sasa ndo nakula yeye hata asipokula? Nani ndo halisi? Kwa hiyo kuchunguzana hiyo kwamba sijui nitamchunguza, huo ni uongo, kwa sababu huku tunaigiza uhalisia huko huku. Haleluya. Lakini baadaye nikaja kujifunza kitu. Niliposoma andiko linalosema hivi, unajua neno la Mungu Bwana lina kila kitu. Na ukimruhusu Roho Mtakatifu akufundishe, Roho Mtakatifu atakufundisha. Sisi wengi tumefungaga masikio. Ndio maana kuna wengine uko vizuri sana kanisani, yaani we kanisani uko kiroho vizuri kweli kweli, lakini kwenye ndoa yako uko hovyo kuliko kawaida. Hadi huyu mwenzako anawaza hivi, uko kanisani anakoendaga anaulizaga maswali, kama Mungu anaweza akamsemesha vitu, anashindwaje kumsemesha kwamba hili ni tatizo? Kwa nini hawezi kuliona hili? Kwa nini? Kwa sababu tumefunga masikio. Sisi tunataka tukisoma neno la kutusaidia kwenda mbinguni na kutoa mapepo wengine, sio kututoa sisi mapepo. Nikasoma neno kwamba ndoa iko kama vile Kristo alivyo, ambapo Kristo yeye anaujali mwili wake na kuutunza. Kwa hiyo vile vile mwanaume inambidi ajali mke wake na kumtunza. Kujali maana yake nini? Kumtanguliza mwenzio. Ndipo nikajifunza baadaye, nikaona hivi ni kwamba huyu yeye hapendi vitu vizuri. Lakini nikaja kugundua kwamba huyu ni binti ambaye mimi nimebahatika kuoa binti ambaye alitoka kwa mzazi ambaye hampendi, ambaye anamwambia hata kama ndoa inawaka moto, vumilia mwanangu, huyu hakupendi huyu. Lakini huyo ndo Biblia mwenyewe. Sasa sisi ambao tunasema, yaani ukiona amechelewa kurudi ujue na mwanamke huko, fungaga vya kwako mwanangu, ondoka kabla hajakuua kwa ukimwi. Atakufa kwa ukimwi sasa akiwa nyumbani kwako, si unafahamu? Haleluya. Haleluya. Nikaelewa kwamba okay, amefundishwa hivyo. Amefundishwa hivyo kwamba kitu cha kwanza ni mwanaume. Kwa katika mazungumzo tunapozungumzaga namuulizaga maswali, hivi wewe umelelewaje? Baadaye anaanza kufunguka. Unajua sisi wakati tunakuwa mama tulikuwa tunamuona. Kuna wakati anampikia baba mayai, lakini sisi anatupa maharage. Tulikuwa tunaangalia tunasema hivi kwa nini anamfanyia hivyo peke yake na sio sisi? Kona yeye akaichukua ile kwamba mwanaume kwanza. Kwa nikagundua hata chakula kikiwa kidogo analeta kwangu kwanza, imejaa vile vile. Unakula unashiba, alafu unamuuliza hivi umekula? Wakati wote tayari umeshashiba. Kwa mimi nikajiona kwamba nimepata bahati kupata mtu wa namna hiyo, ambayo wachache hawana kitu cha namna hiyo. Haleluya. Haleluya.
Kuna mtu ananielewa kitu ninasema? Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Sasa hebu ngoja nirudi, ngoja nirudi, ngoja nirudi. Nimetamani sana tuombe, ngoja nirudi. Ni hivi. Ni hivi. Msaidie mume wako. Lakini pia mwanaume, msaidie mke wako akusaidie wewe. Msaidie mume wako, lakini pia mwanaume, msaidie mke wako akusaidie wewe. Ukishindwa kufanya hivyo, shetani atawavuruga kwa kiwango ambacho hujawahi kuona. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima ujifunze kuombea hapo, kwa sababu tulishachelewa. Hata kuchunguza sikuchunguzaga, nimechelewa. Hiyo sio tatizo, sio tatizo hata kidogo. Ombea hapo. Na we mwenyewe mwanamke, wale mabuda wenyewe wana hiyo chakra, wanasema mwanamke, ili ulirizi huo uwezo wa kuathiri ulimwengu, jifunze kukaa, unashika tumbo lako, unajiachilia huko ndani, unaachia hiyo nguvu, na wanaleta shuhuda. Sasa mimi sikwambii ukafanya hivyo, kwa sababu sisi kwetu ukifanya hivyo ni ushirikina. Lakini najaribu kukuonyesha kanuni inayomwathiri mpagani ndio hiyo hiyo inayomwathiri nani? Mkristo. Kama kizazi kina uwezo wa kumwathiri mpagani, kizazi cha mwanamke hicho hicho kina uwezo wa kumwathiri Mkristo, kwa sababu hana muda huo wa kukaa na kuombea, hana huo muda. Lakini pia wanasema, sikiliza, wanasema hivi, kizazi cha mwanamke ndipo mahali ambapo passion inazalishwa. Passion. Passion kwa mwanamke. Sijui kwa Kiswahili passion tunasemaje? Sio kwamba sijui, lakini lugha yangu mimi nilionayo unaweza usinielewe. Eti watu wa Mungu, tunaposema passion, sio mapassion yale ya matunda. Tunaposema passion tunamaanisha nini? Yaani ni ile tunasema ni ile hisia ya mvuto ya ndani. Sijui sawa sawa eh? Hisia ya ndani sana. Kwa hiyo hisia ya mwanamke ya ndani iko kwenye kizazi chake. Ndio maana mwanamke kizazi kikifungwa, ibilisi akafunga ili eneo, akafunga ili eneo, alafu ukategemea kwamba passion ya mwanamke itatokaga tu kwenye moyo, utapata tabu, hutaamini kitu ninachokuambia. Atakuwa ni mtu mwenye uchungu wakati wote, atakuwa ni mtu mwenye hasira wakati wote. Kwa nini? Kwa sababu hili eneo limefungwa. Kwa sababu maisha ya kila siku ya mwanamke lazima hili eneo lifanye kazi. Yaani kama vile ambavyo tunasema ili nyumbani pawe pazuri, lazima akili ya mwanaume ifanye kazi. Hatusemi tu upako. Wakati mwingine tunawafundishaga wanaume, tunasema ukiwa una upako, acha upako wako kanisani, njoo na akili nyumbani. Acha upako wapi? Njoo na akili wapi? Sio unaacha akili kanisani unakuja na upako nyumbani. Utaharibu ndoa yako na familia yako. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Kwa ile akili ndio inayofanya maisha yawe mazuri kwenye ndoa. Akili ya mwanaume ndio inayofanya ndoa, maisha ya ndoa yawe vizuri. Ndio maana shetani akifunga hii akili, huyo mwanaume anaacha ndoa nzuri, anaenda kwa kimada ambaye hana meno. Mpaka mnajiuliza maswali, hivi ni kitu gani kimetokea ameacha mke mzuri namna hiyo? Na akija kufunguliwa baadaye, yeye mwenyewe atakuwa anasema, mimi nimekutana na watu wa namna hiyo wengi tu. Mke wangu anafahamu. Tumekutana na watu wengi wa namna hiyo. Anasema unajua nilikuwa na mke mzuri tu. Yaani mke wangu alikuwa mzuri tu, alikuwa mzuri tu. Nashangaa kwa nini nikaanza kuchepuka, nikaanza kwenda huko mpaka ndoa yangu ikaharibika. Akili imerogwa, akili imeharibiwa. Shetani ana uwezo wa kuroga akili, kuharibu akili. Lakini mwanamke passion, yaani kile kitu kizuri huwa kinatoka hapa. Kinatoka hapa. Na ndio maana mwanamke mara nyingi sana atakwambia, hata kama hana mtoto, mara nyingi sana atakwambia, nasikia kuna kitu kinacheza, eh? Hana mtoto huko tumboni. Hii nimesikia kuna kitu, yaani nimesikia kama vile kumepita kama kisu. Sha! Ukienda hospitali watakwambia tu ni kawaida, kizazi kimeshtuka.
Sawa, hilo linawezekana, lakini mimi ninakwambia ziko dalili nyingi sana ambazo ni za kiroho, ambazo zina uwezo wa kudhihirishwa mwilini. Haleluya! Ndio maana wachawi wataalamu wanajua ukiweza kuathiri hilo eneo kwa mwanamke, umefanikiwa kuathiri vitu vingi, vitu vingi vizuri vinavyomhusu huyu mwanamke. Kwa hiyo kwenye kizazi ni eneo la uumbaji. Yote hayo zinaumbwa, passion zinaumbwa hapo, furaha inaumbiwa hapo. Ile furaha yako ya ndoa kwa mwanamke inaumbiwa hapo, na ni lazima ufight kwenye hilo eneo liwe sawa sawa. Na ndio maana kuna mwingine hata uelewi kwa nini mara zote kwenye kwenu kwako hakutulii. Ni kwa sababu Ibilisi ana uwezo wa kulitaimu hilo eneo. Ni mlango kiroho, ni mlango. Kama ni mlango unaopitisha uzima, pia vile vile ni mlango ambao una uwezo wa kupitisha mauti. Ni mlango unaoweza kubeba mauti. Ndio maana ombea hilo eneo mwanaume, bariki hilo eneo, hakikisha unamfanya mke wako ana furaha. Wakati mwingine utaniambia, unasema huyu mwanamke hata nikijaribu kumpa furaha hakubali, hataki furaha. Ndio, kuna watu wako hivyo, lakini angalia hicho kitu kinatoka wapi. Angalia asili ya hicho kitu kinatoka wapi. Hakuna mtu ambaye hapendi kupewa furaha, lakini kuna mwingine anapewa furaha, lakini hiyo furaha anaikanyaga kwa miguu yake yeye mwenyewe, anadharau, anaona hicho kitu hakina maana, anaona hicho kitu hakina msingi. Cheka sana. Wakati fulani nimekutana na mtu mmoja, anasemaje? Anasema, unajua mke wangu mimi nilikuwa nampenda, yaani nilikuwa nampa kila kitu, yaani alafu mwisho wa siku ameniibia hela. Anasema ameiba hela gani? Anasema ameniibia milioni 6. Ameiba hizo milioni 6, ameenda kuwapeleka ndugu zake kwenye ukoo, sijui binamu, mjomba, kawachukua kawatoa out kwenye hoteli fulani, alafu anapiga na picha, tunakula maisha. Hela ambayo huyu jamaa alichukua mkopo ili wajenge ukuta wa nyumba yao. Huyu mwanamke kafanya hivyo. Anasema niliporudi nilimpa kipigo huyo mwanamke, nikamwambia asirudi tena hapa. Alafu najua akasema, yaani kimwanamke chenyewe kibaya baya tu, kifupi fupi kiko hivi. Tayari hasira. Anaona hiki ni kitu kibaya, lakini wakati anaoa akiwa vizuri hakuona kitu cha namna hiyo. Kwa lazima ujifunze kuombeana. Lazima ujifunze kuombeana. Haleluya. Ili muone huo uzuri ambao Mungu amewapa. Naomba tusome hii mistari haraka haraka uone hili jambo kwamba, sikiliza, kwamba hivi vitu kiroho, hivi vitu kiroho. Jambo la kwanza nimekuambia kizazi ni eneo la uumbaji. Ni eneo la uumbaji. Uumbaji kwa maana ya, kwa Kiingereza wametofautisha haya maneno. Kwa Kiingereza wametofautisha haya maneno. Kwa Kiswahili tunasema uumbaji, lakini kwa Kiingereza wamesema is area where things are formed. Where things are formed. Formed. Kuform manake ni kushape, kutengeneza kitoke kwa mfumo fulani. Kitoke kwa mfumo fulani. Mungu alikuumba wewe, lakini wewe umekuwa formed, umeshepiwa kwenye tumbo la mama yako, ili unapotoka utoke ufanane na kile ambacho Mungu anataka uje ukifanye duniani. Ili mwili wako, akili yako ifanane na unachotakiwa kuja kukifanya, ni lazima upite kwenye tumbo la mama. Tumbo la mama ndilo linaloathiri. Na unapotoka unatoka na hivyo vitu vyote kutoka kwenye hilo tumbo. Ibilisi ana uwezo wa kukamata hilo eneo, akaruhusu mtu akatoka, lakini vitu vikabaki. Ndio maana kuna watu wamekuja duniani wanahangaika kutafuta vitu vya kufanya na hawaoni, kwa sababu tangu kuzaliwa kwao vitu vyao vilishikwa kwenye matumbo ya mama zao. Anasema hivi Isaya 44 mstari wa pili. Naomba nisome haraka haraka Isaya 44 mstari wa pili, alafu nitasoma tena mstari wa 24. Mstari wa 24 anasema hivi: Bwana aliyekufanya, Bwana aliyekufanya. Haya ni maneno mawili tofauti. Anasema Bwana aliyekufanya na kukuumba, aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, toka tumboni, aliyekuumba na kukufanya toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi, usiogope e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Mstari wa 24, mstari wa 24 anasema Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandazaye mbingu peke yangu, niinenaye Nienezaye nchi ni nani aliye pamoja nami? Kwa sababu hiyo, sikiliza, kwa sababu hiyo, kwenye kizazi ndipo mahali ambapo utumishi wa mtu unapoanzia. Utumishi wa mtu unapoanzia. Utumishi wa mtu unapoanzia. Kama unafahamu Mungu amekupa kizazi cha kubeba watoto waliofanikiwa, fahamu kwamba hayo mafanikio yanaanzia tumboni mwako. Hayaanzi watakapozaliwa, yanaanzia tumboni mwako. Wanatoka nayo wakiwa tangu tumboni, tangu tumboni, tangu tumboni. Kwa hiyo adui ana uwezo wa kuvuruga tangu tumboni. Sisi tunapoutazama wito wa mtu ni pale ambapo anaanza kufanikiwa. Tunafikiri hapa ndipo Mungu alipoanza kumbariki, hapa ndipo Mungu alipoweka hiki kitu ndani yake. Hakuweka tarehe ile uliyojua kwamba Mungu ameniita kuhubiri. Hakuweka hicho kitu ndani yako pale ulipojua mimi ni mfanyabiashara, nimeinuliwa na Bwana. Mungu hakuweka saa hiyo. Mungu aliweka tangu tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo unapozaliwa vile vitu vinakufuata. Vile vitu vinakufuata. Adui anachoweza kufanya, anaweza akazuia completely kabisa, kijumla akazuia, au anaweza akapunguza ufanisi wa hicho kitu unachokuja kukifanya tangu tumboni mwa mama yako, tangu tumboni. Kwa hiyo wewe kizazi chako mwanamke hakikubeba tu mtoto, hakikumaliza kazi kipindi kiko fresh kinazaa watoto, hicho ni cha kimwili, lakini cha kiroho hakimalizagi kazi, kinaendelea kupitisha, kinaendelea kupitisha, kinaendelea kupitisha. Na ndio maana tulio hai, wazazi wetu walio hai, huwa tunasema unahitaji baraka ya baba yako na mama yako. Unahitaji baraka yako ya baba yako na mama yako. Baraka ya mama yako inapita wapi? Wewe ambaye umegombana na mama, huna mpango na mama, nini kinachotokea? Maana yake ile baraka kutoka kwenye kizazi cha mama yako inakata. Ikikata, maana yake kuna vitu haviflow kuja kwako. Na kama haviflow, maana yake umekwama mahali fulani. Okay, ngoja nikufikirishe haya mambo, labda unaweza ukanielewa, labda unaweza ukanielewa. Kumbuka, kwa nini Mungu anatupa ndoa? Moja ya sababu ya Mungu kutupa ndoa ni ili eneo litunzwe. Hili eneo liwe na mahali maalum pa kuoperate. Hili eneo linaloitwa kizazi liwe na mahali maalum pa kuoperate. Kwa hiyo kila mtu ana kazi yake, mwanamke kutunza na kuombea hilo eneo, lakini pia mwanaume kuombea hilo eneo, kulibariki hilo eneo. Hii ni kazi yako mojawapo, sio tu kuomba, lakini kuhakikisha kwamba unampa raha mke wako. Ndio maana utaelewa kwa nini Biblia inasema mwanamke anahitaji ampende mke. Kwa nini haisemi amheshimu? Inasema mpende. Tutasema hilo alafu utaelewa. Alafu uone nani ambaye amepewa wajibu mgumu kuliko mwenzi. Uone aliyepewa wajibu mgumu ni nani. Utakapoelewa Biblia inaposema mwanaume umpende mke wako, kwa sababu huo ni wito pia wa mwanaume, wito muhimu wa mwanaume. Tutaueleza sasa kuanzia kesho, alafu utaelewa kwa nini nakwambia hivyo. Haleluya. Haleluya. Ili ikiwezekana kila mtu aformat vipaumbele vyake. Kila mtu aanze kuformat vipaumbele vyake, kama vile ambavyo mwanamke na yeye anaanza kuformat sasa vipaumbele vyake kwamba okay, sasa nitafanya 1 2 3, nitatoa tendo la ndoa bila kujali huyu mwanaume ni mzuri kwangu au ni mbaya kwangu, nitatoa. Na ninapotoa nahakikisha naliombea ili eneo liwe tayari kuachilia baraka. Na nimeshakueleza, msijiangalie ninyi wawili, tusijiangalie tu sisi wawili mke na mume, tuangalie watoto. Hata kama hatuna watoto, tuangalie Mungu ametuweka duniani, kuna kitu anataka kizaliwe kupitia ndoa yetu. Tuangalie hicho, kwa sababu utaulizwa na Mungu siku ya mwisho ulifanya nini. Okay, ngoja nikupe mfano mmoja alafu twende. Angalia, anapozaliwa Samson, Mungu alimfanya Samson azaliwe kwa namna special. Watu wote waliofanya vitu vikubwa duniani, kuzaliwa kwao Mungu alikuwa nako makini sana. Alikuwa makini sana na hiki kizazi ambacho kinaenda kumzaa huyu mtoto. Lakini pia alikuwa makini sana na maisha yanayofuata baadaye baada ya huyu mtoto kuzaliwa. Angalia Yesu anapozaliwa, amezaliwa kwenye mazingira magumu, lakini angalia kilichofuata. Kasome vizuri habari za Yesu baada ya kuzaliwa, maisha yao yalikuwaje? Yesu alipozaliwa, maisha ya baba huyu na mama huyu yalichange. Kwa sababu huyu baba na mama waliweza kujenga nyumba baada ya Yesu kuzaliwa, na hela ya kujengea nyumba ni ile ambayo Yesu aliletewa kama zawadi.
Maana yake Yesu anakuja na hiyo baraka ya kuja na hela ya kujenga nyumba wazazi, inapita kwenye hicho kizazi cha huyu mwanamke. Fikiri kwa mfano, kingefungwa hicho kizazi, hawezi kumzaa huyu Yesu, hiyo nyumba isingekuja. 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 Kwa hiyo Mungu anaachilia hiyo baraka kwao. Haachilii tu kwa ajili yao, lakini anaachilia kwa sababu kuna Yesu anakuja. Na kama Yesu anakuja lazima akae kwenye nyumba nzuri. Fuatilia, nenda ukasome nyumba ambayo Yesu alikuwa anaishi na wazazi wake tangu wakiwa wadogo, na walijenga wakati gani. Haya mambo yote yameandikwa, yapo, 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 na ni ya ukweli kabisa. Kama unavyoamini kwamba kitabu cha Wakorinto ni cha kweli, kama unavyoamini kitabu cha Yohana ni cha kweli, pia vile vile viko vitabu ambavyo ni vya kweli, vinaeleza baada ya Yesu kuzaliwa maisha ya baba huyu na mama huyu yalichange vipi, yalikuwaje. Unaelewa Yesu hakuwahi kujenga nyumba duniani, unafahamu? Unafahamu? Kwa hiyo kwa miaka yote mpaka anafikisha miaka 30 anaondoka, alikuwa anaishi nyumbani kwao. Na nyumbani kwa kina Yesu nyumba yao ilikuwa na gorofa. Kwa Yesu alikuwa anaishi kwenye gorofa. Mungu alitaka aishi kwenye mazingira hayo. Pamoja na kwamba amezaliwa mazingira magumu, lakini Mungu alitaka aishi kwenye gorofa. Wewe unafikiri shetani alipokuwa anamfuatilia Yesu anataka kumdhibiti, unafikiri ni wapi alipokuwa ameenda kumtafuta? Angalia Biblia inachosema. Soma vizuri maandiko yako. Malaika anapomtokea anamwambia Mariamu, anasema sikiliza, uwezo wa aliye juu, uweza wa aliye juu utakuatamia. Kwa sababu hiyo sasa, hicho kitakachotoka kwenye hicho kizazi kitaitwa kitakatifu. Yaani kitakuwa kimetengwa bila kupunguzwa ufanisi wake, kimetengwa. Kwa sababu hiyo utaatamiwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hakumwambia nitakuatamia Yusufu. Yusufu hakuatamiwa. Yusufu hakuatamiwa. Yusufu alihitaji akili tu. Ndio maana pale anamwambia okay, sikiliza, wanataka kumuua mtoto, tumia akili yako, safiri kutoka hapa aende mji fulani, tumia akili, afike huko. Huna hela unayo, tumia akili. Angalia Samson anapozaliwa. Samson Mungu amemkusudia, ni kazi ile ile ya ukombozi anayokuja kuifanya. Angalia Mungu alipokuwa makini, sio Samson alipozaliwa. Na Samson alipozaliwa alikuwa ni vulgar person, yani mtu wa hovyo hovyo, mambo yake yalikuwa hovyo hovyo. Lakini angalia Mungu alipokuwa makini kwenye eneo lake la kuzaliwa. Okay, fungua na mimi mstari alafu tumalize. Nikuonyeshe tu hicho kitu. Kumbuka tunajifunza ndoa. Na ndio maana nikakwambia nikasema tunajifunza zaidi ya ndoa. Nataka uone vitu ambavyo namna Mungu anavyotazama mambo, namna Mungu anavyoamua kukupa ndoa, nini anachokuwa anatazama. Hatazami tu kwamba mwende mkaishi ukamsaidie kumfulia tu peke yake. Yako makubwa zaidi ya hayo, ingawa sisi tumebeba hayo tu machache. Usimwache mke wako kwa sababu hajakufulia nguo. Usimwache mume wako kwa sababu hajakupa hela ya matumizi. Mungu ana namna ambavyo ana uwezo wa kukutunza. Haleluya. Ana namna ambayo ana uwezo wa kukufungulia milango kwa sababu mna watoto. Na inawezekana unaweza ukahangaika kwa ajili ya hao watoto. Hiyo thawabu yako mama utalipwa na Mungu yeye mwenyewe, kwa sababu hao watoto ni watumishi wa Mungu. Haleluya. Mwache huyu baba acheze hivyo, lakini unayo thawabu yako. Huwezi kuyaelewa leo, huwezi kuyaona leo, lakini subiri, ipo siku, subiri, ipo siku ambapo Mungu atakapokukaribisha kwenye ufalme wake kwa shangwe, alafu akakwambia ulinitumikia sana, ukasema okay Mungu, kumbe nilikuwa nakutumikia NLC. Anakuambia no, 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 NLC hukunitumikia hata robo, ulinitumikia kwa huyu mtoto ulipomtunza, ulipompeleka shule, ulipomfundisha maadili mema, ulinitumikia vizuri. Kwa sababu hiyo pokea thawabu yako kutoka kwangu. Tusiangalie tu maisha haya tulionayo hapa hapa, haka kaumbali kafupi haka, achana nako. Mungu anavyoitazama ndoa, Mungu anavyoitazama ndoa tofauti na sisi tunavyoitazama. Okay, fungua na mimi kile kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Nisome tu hiyo, nisome tu hiyo. Kwa akili yangu na ufahamu wangu nilitamani sana tuombe. Fungua na mimi kile kitabu cha Waamuzi, Waamuzi. Waamuzi 13. Waamuzi 13. Tutasoma hivi, tutasoma mstari wa 5. Tutasoma mstari wa 5. Alafu tutasoma mstari wa 7.
Alafu tutamalizia mstari wa 4. Hiyo Waamuzi 13, tutaanza mstari wa 5, tutaenda mstari wa 7, alafu tutarudi tutamalizia mstari wa 4. Naomba nikusomee ule mstari wa 5. Anasema hivi. Naomba nisome haraka haraka, muda wangu umeisha. Muda wangu umeisha. Naomba nisome haraka haraka. Anasema hivi: kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Ni mume, yani kabla hata hajazaliwa huyo ni mume. Mwanamume, sio mwanaume. Mwanamume. Na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Unadhiri wake utaanzia wapi? Unadhiri wake utaanzia wapi? Sisi Samson mnadhiri wa Mungu tunamuona kuanzia wapi? Vizuri sana. Mimi na wewe Samson mnadhiri wa Mungu tunaanza kumuona nje akiwa mtu mzima, ndo tunaanza kuona unadhiri. Lakini Mungu huu unadhiri alianza kuuweka tangu tumboni mwa mama yake. Sasa fikiri kwa mfano shetani, inuka, inuka, angalia, inua kichwa chako, inua kichwa chako, angalia. Fikiri kwa mfano shetani angetaka kuhakikisha kwamba huyu hawi mnadhiri, angesubiri wapi? Pale ambapo mimi na wewe tunamtambua. Na hapo ndipo shetani anapopigwaga bao. Na ndio maana shetani sasa hasubiri hilo. Na ndio maana shetani moja ya maeneo ambayo anakimbilia, katoto kakike kanazaliwa kadogo, eneo la kwanza analong'ang'ana kwenda kutaka ni kwenye kizazi. Hujaweza kumwombea mtoto wako wa kike kizazi, hujamsaidia. Hujaweza kumwombea kizazi chake mtoto wako wa kike, hujamsaidia. Nakwambia ule ukweli. Unasababisha atazaa watoto watakaopata tabu, lakini pia unasababisha ndoa anayoiendea haitakuwa na mafanikio. Haitakuwa na mafanikio kwa sababu hujaliombea hilo eneo. Mtoto wako wa kiume muombe akili. Muombe akili. Mstari wa 7 anasema, lakini aliniambia, tazama utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho kinajisi, maana huyo mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa. Inua kichwa chako, inua kichwa chako. Yaani ni sawa sawa, nasema hivi, haina tofauti, haina tofauti. Kwa mfano, wewe umewahi kujiuliza swali kwamba Mungu wewe alikuleta duniani uweje? Umewahi kujiuliza hilo swali? Hata kama hujui, umewahi kujiuliza hilo swali? Kuna mwingine si umewahi kuota hata ndoto? Si umewahi kujiota ndoto ni tajiri sana, si ndio? Ninaamini wazi kabisa asilimia 99 ya mlioko hapa, Mungu alikuleta duniani uwe tajiri. Utajiri wetu hapa unatofautiana. Kuna mwingine hapa ni trilionea, Mungu alimleta awe trilionea. Kuna mwingine hapa Mungu alimleta awe bilionea. Kuna mwingine hapa Mungu alimleta awe milionea. Sijui tunaenda sawa sawa? Sijui tunaenda sawa sawa? Unajua kwa nini huku ndani huyu mtu hajasema amen? Ni kwa sababu ameniambia, acha ujinga, milionea mimi, labda mwingine. Kwanza mimi sijasoma. Kwani aliyekuambia kwamba shule ndio inayoamua nani awe milionea, nani asiwe milionea nani? Pita humo Makambaku kwenye maduka haya ambayo yamefanikiwa sana, nenda ukawaulize wamiliki wake wamesoma mpaka madarasa ya ngapi. Wakati mwingine shule hizi ni ujinga tu. Kwa sababu hizi shule zinafanya watu tuwe wajinga. Uko tu bize na degree, na degree, na degree. Degree haijawahi kuleta ugali mezani. Kama una akili na hiyo degree yako potelea mbali. Degree yenyewe tunazosoma huku sisi. Mimi nimesoma, nimemaliza degree yangu, nimetoka shuleni, sijui kitu. Sasa wewe unasoma ndege kwa mfano. Alafu unacholewa ndege, namna ya kupaa ndege, tuna right control. Unasoma, unacholewa hapo. Kwa sababu ili hiyo ndege uende ukaona hiyo right control na left control unahitaji milioni 7. Milioni, sio milioni 7 mpaka unamaliza. Unahitaji milioni 7 sijui kwa masaa mangapi. Wanaosomesha marubani hapa wanakubaliana na mimi. Sio mchezo. Mpaka unamaliza mtoto unamsomesha urubani mpaka amekuwa rubani sio chini ya milioni 300. Sasa mimi hizo hela baba yangu atazitoa wapi? Kama tu nimefaulu kwenda chuo inabidi nifunge nikae kwenye maombi. Baba wanipe mkopo, baba wanipe mkopo, baba naomba. Yaani Mungu wewe ni Mungu wa wote, nipate mkopo. Nina baba hapo. Ndio maana naambia God, mimi baba yangu alivyokufa, yaani wala sikuona tofauti yoyote alivyokuwa hai Na alivyokufa sikuona tofauti. Na ndio maana nikamwambia watu akiniambia wewe ni yatima, nilikuwa nakasirika sana. Kwa sababu alipokuwa hai viatu kuvaa ilikuwa shida, amekufa viatu kuvaa shida, sasa mimi ni yatima mimi? Haleluya. Mstari wa 4, hiki ndio nataka uone hapa, ndio nataka uone. Nini ambacho najaribu kukuonyesha? Wewe hauna tofauti na hiki anachokisema. Yaani anapoandikiwa Samson, Biblia haitaki umuone Samson ni mtu special. Hello? Biblia haitaki umuone Samson ni mtu special. Mungu anajaribu kukuonyesha hivi. Kama kila mtu ningekuwa namsemea kama Samson, duniani kuna watu zaidi ya bilioni 7, vitabu vingetosha? Si visingetosha? Anasema sasa angalia nilipomsemea Samson na wewe linakuhusu hivyo hivyo. Kwa na wewe unalichukua hilo. Usisubiri malaika aje akwambie. Haleluya. Yaani ni sawa sawa na wewe. Mimi hapa nakusemesha hivi, nakwambia sikiliza. Mungu tangu tumboni mwa mama yako alikuleta wewe hapa Makambaku uwe bilionea. Yaani tangu tumboni mwa mama yako. Tangu tumboni mwa mama yako. Sasa angalia, nini kilichoathiri uwe jinsi ulivyo leo? Nini kimeathiri niwe jinsi nilivyo leo? Sio kwa sababu walinifukuza kazi. Sio kwa sababu sikuenda shule. Inaanziaga huko huko tumboni. Namna nilivyotoka, nimetokaje tokaje. Kuna watu wanakuja duniani ni wazito, ulimwengu unashtuka. Hey, amekuja huyu mtu, ulimwengu unatetemeka. Kuna wengine tumekuja duniani ulimwengu unauliza, naye huyu ametoka wapi? Unabidi uambie tu, nilikuwa nakatisha tu hapo nikakuta nimetokea hapa. Ndio hivyo. Sasa ili uridimu hicho kitu, ukomboe hicho kitu, lazima ujue wapi pa kuanzia. Ndio maana unamhitaji Kristo. Haleluya. Ukimpata yeye umepata vyote. Kristo ndio anayeanza kukusemesha kwamba okay, ombea na mahali ulipokaa miezi 9, ombea, semesha kitu pale, kwa sababu kuna kitu kiliachiliwa pale kwa ajili yako. Hebu nenda ukakichukue, kwa sababu kizazi kiroho ni eneo maalum. Anamwambia hivi, anasema hivi, kumbuka anamwambia yule mwanamke usinywe pombe. Hamwambii baba. Anasema hivi, mstari wa 4, basi sasa jihadhari. Mungu huyu anamwambia, Mungu huyu sio mtu. Mungu huyu anamwambia mwanadamu. Anamwambia basi sasa jihadhari na kuomba, na kuomba. Mbelile, sema kwa kilugha chako. Kilugha chako unasemaga mbelile, usiige cha kwangu. Kwa kilugha chako. Haleluya. Ili Mungu anasema nakuomba, nakuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu chochote kilicho najisi. Mungu huyu anamuomba mtu. Umewahi kujiuliza swali, huyu mtu ni nani mpaka Mungu amuombe? Sasa utaelewa power ya kizazi cha mwanamke. Mungu anaenda ana plead, I plead, naomba. Yaani kwa ule unyenyekevu kabisa na kuomba. Wewe mwanamke nisaidie. Nisaidie, usinywe pombe, usifanye chochote. Lengo ni kwamba usinajisi kizazi, ili huyu mtoto atoke bila kupunguza yale makali aliyokusudiwa kuyafanya duniani. Fikiri huyu mama angekunywa pombe, vileo na vitu vingine, maana yake huyu mtoto angezaliwa, lakini anazaliwa makali yakiwa yamepungua. Kwa unaelewa sasa, ulevi, pombe kwa mwanamke inaathiri kizazi. Ulevi kwa mwanaume unaathiri akili. Madhara yake ni tofauti. Mkivuta bangi wewe na mume wako, nini kinachotokea? Maana tunawaambia fanyeni mambo yote kwa ushirikiano. Kwa hiyo hata bangi mvutage wote. Ukivuta bangi na mke wako, madhara yake ni tofauti kabisa. Sawa, wote mtalewa, lakini madhara yake tofauti. Kwa mwanamke inaenda inapiga kwenye kizazi. Kwa nini inapiga kwenye kizazi? Inafunga baraka zisitoke. Kwa mwanaume inaroga akili. Akili nini? Asione fursa. Na ndio umaskini unakaa. Na ndio maana mkigombana kwenye ndoa yenu, yale magomvi ni furaha kwa shetani. Yale magomvi tunayokuwa nayo kwenye ndoa, ndio ile anaposema mafahari wawili wanapogombana, si ndio? Haleluya. Zinazoteketea ni nini? Ni nyasi. Ndio hivyo hivyo. Mimi na mke wangu tunapogombana tumeamua kuwa wajinga, tunatimba. Haiwezekani, mjinga wewe. Unaona kwamba nimemkomesha, nimemfanya ajue kwamba mimi ni hatari. Lione kwanza. Haya. Nyasi ndo zinafanyaje? Unajua hizo nyasi ni nini? Kwa mwanaume akili inarogwa.
Akili inarogwa. Kwa mwanamke kizazi kinafungwa, alafu kesho mnapatana. Yaishe, yaishe, yaishe. Hivi kwa nini tulikuwa tunagombana? Hata mimi sielewi, sielewi. Yaishe, yaishe, yaishe. Alafu ghafla hamna kitu kinaenda kwenye maisha yenu. Hamuelewi tatizo liko wapi. Lazima ujue tatizo linakuwa wapi. Na ndio maana kuna wakati jifanye wewe mjinga ili kuna kitu kwenye maisha yenu kisonge. Ukiweza kufanya hivyo mwanaume, wewe ni bonge la mwanaume. Ukiweza kufanya hivyo mwanamke, wewe ni hatari, ni mwanamke hatari, shetani anakuogopa. Yaani wewe mwanaume ukiweza, okay, wacha nionekane mjinga. Okay, wacha mwanamke leo si yuko juu. Okay, sawa, fine, fine. Basi mimi nimekosea, yameisha, samahani. Kubali wakati mwingine uonekane mjinga. Mbinguni malaika wanashangilia. Yo, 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 yo. Wewe unaondoka umenyong'onyea. Shetani, kwa sababu kwa shetani na kenyewe kanakuja. Wewe mjinga. Wewe mwanamke atakudharau. Angalia huku wote huku mtaani wanavyokuona. Hata kama hawakuoni hivyo. Angalia wote wanakuona wewe mjinga. Wanakuona umepandwa kichwani na wewe unaondoka hivyo. Ulimaliza unarudi kuliamsha. Ngoja nikaliamshe tena. Wewe ulikuwa unamaanisha nini saa zile? Ndo amewaweza. Naomba usimame.